Yote ya kiufundi ambayo atakayofanywa kazi anafanywa kazi. Kwa hiyo mjiandae, muda sio mrefu. Plan tuliokuwa nayo ni wape tu hii, msije mkaona vipi. Kuanzia tarehe 20 inshallah ya mwezi huu wa 7.
Ya mwezi
Sio thank you tutakapoanza ndipo tutakapotoa taarifa ya wachezaji ambao tunaachana nao.
tunaachana nao.
Baada ya hapo tutatoa taarifa ya wachezaji ambao tumeongezea mkataba. Baada ya hapo tutatoa maingizo mapya ambayo tumeingiza kwenye timu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 20 inshallah ndio taarifa za Young Africa zitaanza sasa kutoka.
Mwenyekiti, msimu wa jana zilivuma taarifa kwamba mlifanyiwa wizi airport na tukamwona Fabrice Luamba Ngoma namba 6 ambayo ilitrendi sana misimu iliyopita. Na msimu huu tunasikia kuna wizi na nyinyi mmeufanya, kuna mtu wamemshindwa.
Amna, wewe ukiona Yanga umeongeza hizo story, ujue tunawajaza. Yanga tushavuka hizo level za sijui kuibiana ibiana. Ukiona Yanga sisi mara nyingi ujue tunawaangaliaga wa jamaa. Ujue sisi tushapima uwezo wao. Uwezo wao ni mdogo sana kwenye football. Na hii ni fact. Uwezo wa viongozi wa Aviola ni mdogo mno kwenye football.
Tujalisikia muda
Wanaweza kuwa na umri mkubwa, lakini capacity ya kurun football business ndogo mno. Kwa hiyo sisi tunawatazamaga hivi. Shawatazamaga peke yangu.
Tunasema mnawabusu.
Peke yangu natoka mbele na kuja kuwajaza, wanajazika. Wakishajazika wanakwenda kumchukua mchezaji kwa thamani.
kubwa zaidi
Unajua hasara yake ni nini? Nyie hamuoni hapa. Operation, yule mchezaji ukimchukua na akomoa Yanga, maana yake itabidi mshahara wake uwe mkubwa. Kwa hiyo miezi 24 utakayokaa nayo mshahara wake utakuwa mkubwa. Tumeshakuathiri wewe financial. Sasa hivi ni vitu vya ndani sana. Lakini uwezo wao ni mdogo. Yaani in short wana uwezo mdogo
Na hii
kwa mwezi kushindania
wa kurun football activity.
umeitoa siri.
Sisi hawa niwaambie tu ukweli, sisi plani yetu ya kuchukua ubingwa mara 10 mfululizo iko pale pale.
Umeitoa siri.
Kwa aina hii ya washindani hawa kina Aviola.
maana mpaka kuna wengine wanaanza kuchapia na majina, wanasema oh, Zimbwe tayari Mohamed captain wetu.
Si unaona hata wakifanya mahojiano Yaani sasa hivi nimeona wanapita kila mtu anavaa jezi nyekundu au t-shirt kama hii tu mzee, ukipita ukikutana na Aviola, Zimbwe baki. Huyu yani sio Zimbwe, Zimbwe baki, kila mtu. Ni kama wamepata hivi tatizo, shake ubongo au umeshake kidogo hivi, hawako sawa.
Lakini ni kweli hayupo kwenye mipango yenu.
Nani?
Mohamed
Nimewaambia kuanzia tarehe 20 tutaanza kutangaza.
Ndio tutajua.
ikiwemo na kijana wa Chamazi.
Nchi hii hapa. Hakuna mwanadamu anaweza akadharau uwezo wa Mohamed Hussein Zimbwe. Hayupo. Si ndio bana? Hakuna mwanadamu anaweza akadharau uwezo wa Shomari Kapombe. Ni fullback wa kulia na kushoto bora ambao wamecheza ligi yetu kwenye uwezo mkubwa na kwenye ngazi ya timu ya taifa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa, mimi mwenyewe ni shabiki mkubwa wa hao watu wawili. Mimi hapa binafsi personally, nje tu ya kuwa Yanga, nikiwa tu mtu wa mpira, mimi ni shabiki mkubwa wa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Na wakubali, yani ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri.
Wana kitu.
Basi tumeelewa.
Mwingine tumalizie na hii. Usajili wa namna wa mwaka huu mnaofanya. Maana wewe wa ndani ndio unaojua, sisi unatuibiaibia tu sio. Ukiangalia namna ambavyo mnashusha vyuma vipya, unaupa jina gani? Yaani unaleta
Hapana, sisi tushavuka hizo level.
unakuja kuleta hali ya hewa gani?
Sisi Yanga utakutana nayo kwenye pitch. Sisi masuala ya kukutambishia mchezaji kabla tulishafaa tukaona hayana faida. Hayana faida. Kwa hiyo sisi safari ukiangalia timu ambayo tume au wachezaji ambao ripoti ya mwalimu imetuelekeza tuwachukue ni wachezaji ambao wana uchu wa kutaka kufanikiwa, ni wachezaji wenye viwango vikubwa, ni wachezaji ambao wana hamu ya kushindania kitu. Kwa hiyo tunaamini Mwenyezi Mungu akiwajalia kheri, wakatua salama, wakaanza msimu salama, kwenye ngao tu ujumbe mtaupata. Na sio kwenye ngao. Jana ilikuwa taarifa rasmi, na hii niwaambie sasa mashabiki wa Yanga Afrika. Tarehe 15 Yanga itacheza mechi Rwanda.
Ndio.
Yanga mpya. Manake shughuli ya kutambulisha wachezaji, yani hizi shughuli za taarifa za wachezaji waliotoka na maingizo mapya itaanza tarehe 20 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 8.
Tutaanza kuzipata.
Kwa hiyo tarehe 15 mechi ya Yanga dhidi ya Rayon Sports itakayopigwa Rwanda, Yanga mpya mtaanza kuiona pale. Yaani Yanga mpya ambayo imetengenezwa mtaanza kuiona. Kwa hiyo tutakuwa na wiki mbili na mwalimu wetu mpya wa kuandaa booster yetu, alafu tarehe 15 timu itaonekana. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, kule Rwanda tunakwenda na slogan yetu kwamba wanasema ni muda wa vipimo. Hii mechi ya Rayon Sport na Yanga ni muda wa Kipimo. Kwa kila mtu aende Rwanda akijua anakwenda kupima. Kuna ambao sisi kwa mfano Yanga tunakwenda kupima timu yetu, lakini kuna mashabiki ambao labda kwa mfano ulikuwa na mtoto Rwanda unaenda kwenda kupima DNA.
Shaka kipindi kile.
Ulimwachaga, huu ndio muda wa kwenda kupima DNA wako kweli au ulipigwa. Kwa hiyo watu wajiandae. Tunataka pia tufanye safari nyingine kubwa, wana Yanga wajiandae. Tarehe 15 itakuwa ndio mechi ya kwanza ya Yanga mpya kuonekana, na Yanga itaonekana Rwanda kwenye hiyo mechi ya kirafiki ambayo itakuwa ni Rayon Sports Day, tutakwenda kukipiga pale. Baada ya pale tutawagea ratiba zinazofuata mpaka kilele cha wiki ya wananchi.
Ali mnatetea lini Toyota?
Sawa.
Atatetea au?
Toyota Kaizer Chiefs hawajatualika mwaka huu. Wametukataa, wamemwalika Asante Kotoko. Kwa hiyo tumesema alhamdulillah, as long as tunalo kombe la mwaka jana imetosha sisi.
Nimeona mwenyekiti umeandika bilioni 87 alafu hamjanywa hata
Ile nimetumiwa, sio ya kwangu.
haujaandika wewe. Yaani kwamba
Wenyewe.
Wamenitumia wenyewe kwamba tusaidie mashabiki hao, tusaidie kupaza sauti.
yaani wana mashabiki wa
Huyu bwana hajawahi kutunywesha hata supu ya mbuzi. Maana uko ngamia mbali. Hata supu ya mbuzi hajawahi kutunywesha. Leo hii anatudai bilioni 87. Ya kweli hayo? Nikawaambia mimi nisiweke neno, nitachukua ujumbe wenu, nitaenda kuupandisha. Kwa hiyo watajibiana wenyewe. Kwamba hiyo 87 bilioni ilifika fika vipi? Ulimlipa nani? Uliitumia wapi? Unajua sometimes maelezo yanatakiwa yatoke kwenye hela. Unajua hela sio kama ni kitu tu kama cha kawaida kawaida. Hela ni kitu sensitive. Toa maelezo.
Mambo ya Brother T
Toa maelezo vizuri. Bilioni hizi ulitoa msaada, msaada gani? Ulinunua sabuni za kuogea? Ulinunua mataulo? Ulinunua nini ambao unasema ni charity? Toa maelezo. Hiyo ndio hela. Kwa hiyo wamenituma na mimi nikaposti pale, bwana, watu wanasema hujawahi kuwanywesha hata supu ya mbuzi, unadaije bilioni 87?
Umefikisha. Hivi kumbe ile supu inahesabika kule?
Sasa ndio watu wameuliza, kwa sababu sisi huku bosi wetu kashatugea mpaka supu ya ngamia, lakini akifanya mahojiano yeye anasema Yanga bingwa, lakini wenzetu hata supu ya mbuzi hawajawahi kuonja. Deni lishafika bilioni 87. Yaani tusipokuwa makini, deni la Aviola
inakaribiana na la taifa.
deni la Ndio jana nimeshtuka ndugu zanguni waandishi wa habari, kwa mara ya kwanza. Wallahi nilikuwa sijui mimi, kwa mara ya kwanza duniani nimesikia mwanadamu anasema amewekeza hela, amewekeza muda, amewekeza jasho, amewekeza na damu. Kwenye hela kuache, kwenye jasho kuache, kwenye muda kuache, damu hau. Yaani kwamba umewekezaje? Kuna mtu alikuwa anaumwa labda akatoa damu yake akamwekea Mutale. Labda mtu alitoa damu yake akamwekea Mpanzu. Unajue ni neno pana na uzuri au ubaya, ameyaongea tu mwenyewe waandishi. Mngeuliza hili swali. Next time mkikutana naye muulizeni ule uwekezaji wa damu. Hau, kwa sababu hapa kuna haya mataasisi haya ya kuchangisha damu yana struggle damu ziende. Kumbe kuna mtu anawekeza damu kimya kimya na hatujui. Tena ameongea kwa msisitizo kwamba naweka hela na naweka na damu yangu. Jamani. Sisi ikawa wenzetu tunajua wanakula, kumbe wanakunywa damu. Ni kikundi cha mavampire kile. You never know, msicheke. You never know, kumbe
Kumbe damu inatumika.
Sio kama ametumia hicho Kiswahili.
ni yani nyie huenda kwa picha ya nje mnaona kwamba ni timu ya mpira wa miguu. Kumbe kwa jicho la ndani ni Vampire Association. Yaani ni kitaasisi cha mavampire ambacho kinakunywa damu ya bosi.